Niambie mzima usinisumbue. Awa, oa. Aonekani. Washa. Yes, sama bibi na mabwana, ni Mr. Official Dorenzo Mnyama au ni mtangazaji wa EPA TV. Hii ni EPA TV ambayo inakuletea habari kemkem. Burudika nasi, ungana nasi kwa siku ya leo. Tuko na madada, tutaanza kutambulisha kwa majina mengine nafuata. Habari ya size dada?
Salamu.
Kwema.
Kwa Zara.
Dada, kwa majina ni tena? Zara. Eti upande wangu wa kulia kuna dadangu, labda leo atajitambulisha kwa majina. Dada, habari ya size?
Poa.
Unaitwa nani?
Lady Peace.
Lady Peace. Na labda leo tungetaka kuzungumzia, hii ni awamu ya tatu ya kugawa tunzo, na labda nyie mmeibuka washindi kwa leo. Mmejisikiaje kwanza?
Tunajisikia furaha sana.
Furaha kushante sana.
Yeah.
Na labda uliona ni kitu gani ambacho kilisababisha wewe nyie mkuchukua ushindi kwa leo?
Si picha yetu. Picha inaongea.
Picha yenu. Labda picha yenu ilikuwa inatuelezea nini sisi kama umma?
Hapana, mimi siwezi nikaongea kuhusu picha sasa.
Eh?
Siwezi nikaongelea kuhusu picha.
Eti dadangu, kwa labda kwako picha yenu iliibuka kuwa inachukua leo ushindi na mmeshindana watu wengi na nyinyi mkaibuka kuwa washindi. Labda ulijisikiaje kutokana na kuona nyinyi mmeibuka washindi?
Nilifurahi sana sana. Yeah.
Labda ni mashindano ya ngapi mmeingia?
Ndo mara yangu ya kwanza.
Leo ndo mara yako ya kwanza na umekuja na umetusua au kuna kitu umetumia?
Yeah.
Wanasema ese, yani ni kwa mara yao ya kwanza kwenye mashindano na wameibuka kuwa washindi. Aise, mna focus kubwa sana. Labda ni mtu gani huwa anawapangia location zenu?
Tuna masio hapo wakubwa zetu.
Ma CEO hapa ambao wanawapa nyinyi mnafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Labda familia inakuwaje na kutokana na kazi mnazozifanya?
Sisi familia nachukulia hapo kwa sababu hatushiki picha za nusu uchi, so tunajiheshimu, tunapiga tu picha za kawaida. Yeah.
Kwa mnafanya ambao kitu ambacho umma inapenda.
Yeah, kitu roho inapenda.
Ila familia inaruhusu, haina shida yoyote.
Inaweza ikakataza tukishika picha ambazo sio nzuri, ya mavazi ya kuwapendeza wazazi.
Eti.
Yeah.
Okay. Eti dada, labda kwa mara yako ya kwanza kupiga picha ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa yaani so sikuwa chukulia kawaida sana, maana ndo mara ya kwanza nakaa mbele ya kamera.
Ndio.
Kidogo nilikuwa naogopa.
Labda ni kitu gani ulichokuwa kinakuweka uoga labda?
Si unajua aibu tena, nakaa watu hapo nini, nashika picha.
Ila kwa sasa je?
Ngoja. Akosa mimi mzoefu.
Umezoea kabisa. Hauna tatizo. Yaani hata wakikuweka hapa kwambia fanya staili yako fulani unapiga.
Yeah, naweza.
Na labda hivi kuna lipi la kuambia ndugu jamaa na marafiki kutokana na kazi yenu na kutokana na leo mmeibuka kuwa washindi, labda una lipi la kuambia?
Nataka kuambia wazidi kufuatilia kazi yetu, wa follow account yetu Facebook SMG Queen.
Okay. Kwa ndo tuko na SMG Queen. Labda dadangu, neno gani la kuachia ndugu jamaa na marafiki wanaokufuatilia kwenye kamera zetu za EPA TV?
Mimi nataka kwanza niwashukuru kwa kutufuatilia, maana mpaka tumesimama leo kupata tunzo. So sisi na sio kwa nguvu zetu. Yeah, kwa sababu support yao pia imefanyika hapo. Yeah. Pia wajue kuwa umodo unalipa.
Ndio.
Yeah, na ni kipaji.
Ndio.
Yeah, kwa kama ana yani yeye kama ni anataka kupiga picha afu anaogopa, mimi nataka tu nimwambie asiogope.
Ndio. Ndio.
Yeah, picha ni nzuri inalipa. Yeah.
Okay. Na amesema hivi, umodo ni nini? Kuna neno umelisema, umodo unalipa. Na lakini kwa mtu
Kwa mtu, kwa sababu unaweza ukakuta mimi sikuanza hivi, nilikuwa naogopa sana.
Lakini kipaji ulikuwa nacho. Kwa asiyekuwa na kipaji hataki kuja kuvamia.
Yeah, kwa hiyo sikujua. Anaweza akaja kujaribu kwa sababu hajui kama ana kipaji cha kushika picha.
Ndio.
Yeah.
Okay, basi neno moja la kuachia marafiki ambao wanatufuatilia.
Nawapenda, wazidi kufollow na kusubscribe.
Ndio.